Shiloh International Ministry Njombe inakuletea mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021 kwa kishindo kikubwa. Utaongozwa na Prophet mwenyeji Bishop Mlokozi
Mwezi huu ninatamani kama kulikuwa kuna jambo unaliona ni gumu, usilione ni gumu, lione ni lepesi.
akiwa sambamba na baba yake nabii wa kimataifa Seer One Prophet Frank J. Kilawa.
Kwa mfumo wa ukoo ulionao Joshua, na kitu ambacho mimi nataka nikifanye, ukoo utakusumbua. Acha nikubadilishe wewe ulivyo ndani, waweze kukusikiliza kile kitu ambacho mimi nataka nikibadilishe.
Ni mkesha ambao haujawahi kufanyika. Ni siku pekee ya kuzindua maisha mapya ya nuru katika maisha yako, tukiongozwa na Mungu akisema iwe nuru, let there be light in 2021, Mwanzo 1 hadi 3. Je, una changamoto kwenye biashara na haupati faida? Unapanda na hauvuni? Unaomba na haupati kazi? Umekata tamaa katika ndoa yako? Sasa basi, suluhisho ni moja tu. Fika katika mkesha huu utakaofanyika mjini Njombe katika kanisa la Shilo.
Nilikuwa nasumbuliwa kweli na ulevi. Niliposikia Nabii Mlokozi akaniombea lile tatizo, alivyoniombea mpaka leo hamu ya pombe haipo.
Mume wangu alikuwa na mwanamke mwingine nje. Baada ya kwenda kufanyiwa maombi kwa nabii, namshukuru Mungu, mume wangu amerudi nyumbani, ameachana na yule mwanamke aliyekuwa naye nje.
Mimi kwa kweli nilisumbuliwa mguu huu, hata kutembea nilikuwa nashindwa, vidonge vyenyewe havikufanya kazi.
Jesus.
Baba yangu Nabii Mlokozi amenisaidia, sasa nimepona, natembea vizuri.
Amen.
Tupo jirani na soko kuu jipya, nyuma ya sheri ya Toto.
Nashukuru.
Ukifika hapo uliza Shilo. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 itakuwa siku ya kuzika mabaya yote ya mwaka 2020 na kufufua yaliyolala yenye afya na mafanikio ya mwaka 2021. Muda ni saa 2 kamili usiku hadi kieleweke. Piga 0764 90 46 90 au 0769 04 11 98. Bila kujali kabila, rangi na hata udini, nyote mnakaribishwa. Shiloh International Ministry Njombe inakuletea mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021 kwa kishindo kikubwa. Utaongozwa na Prophet mwenyeji Bishop Mlokozi
Mwezi huu ninatamani kama kulikuwa kuna jambo unaliona ni gumu, usilione ni gumu, lione ni lepesi.
akiwa sambamba na baba yake nabii wa kimataifa Seer One Prophet Frank J. Kilawa.
Kwa mfumo wa ukoo ulionao Joshua, na kitu